Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Wezeshwa na PMBet, ambapo hivi sasa endelea kujishindia magari pamoja na fedha kede wa kede katika draw zake za promotion za Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus, ambapo tembelea kwa zaidi ili uweze kujua na uweze kujiunga pmbet.co.tz.
Asalamu alaykum. Ndugu zangu, mimi naitwa Dorothy Semu, natoka chama cha ACT Wazalendo, ni kiongozi wa chama. Chama kimeamua kuja kwa wananchi huku walipo. Tunaendelea kuwakumbusha wananchi kuhusu sera nzuri za ACT Wazalendo. Tunawaambia wananchi, kama unataka maendeleo, hiki ndio chama ambacho sera zake kila siku zinamtetea mtu wa kawaida. Tunasema taifa la wote, maslahi ya wote. Tunaamini tumepewa taifa ambalo lina rasilimali nyingi za kutosha, lina watu wengi wa kutosha. Mwisho wa siku hivi vyote vikiwekwa pamoja kwa kuongozwa na chama chenye sera nzuri, kila mtu atapata maendeleo. ACT Wazalendo ndio chama pekee ambacho kina sera bora zitakazohakikisha kwamba tunapunguza umaskini. Watanzania wanafanya kazi nyingi kwa juhudi, kwa bidii, kwa maarifa, lakini mwisho wa siku wanajiona wako pale pale, hawatoki. Watu wanalima, wana mashamba, watu wanalima mbaazi, wanategemea wavune mbaazi wauze. Wakilala wakiamka, wafugaji wanalisha mifugo kwenye mashamba yao. Hakuna suluhisho. Watu wanalima mahindi kwa wingi, barabara mbovu, watu wanachanga pesa, wanajenga shule za kata, watoto wanashindwa kwenda shuleni, hakuna daraja. Kweli watu wa Olmoloti, mnataka maisha yaendelee namna hii mpaka lini ndugu zangu? Mpaka lini kwamba kiongozi aliyepo madarakani anashindwa kujenga daraja kwa ajili ya wanafunzi ili nao watembee kwenye ardhi wafike shuleni? Sehemu gani duniani watoto wanaenda shuleni huku wakiogelea kwenye maji machafu? Ndugu zangu, mmeiona wapi? Vijana wetu wanaenda shuleni, wamefaulu kidato cha sita, vioni, wako wanazurura na bahasha, miaka nenda miaka rudi. Tulitegemea watapata ajira, watajiajiri kwenye kilimo, wataajiriwa kwenye ofisi mbalimbali, lakini hakuna kitu, tuko pale pale. Sisi tunawaomba ndugu zangu wa Olmoloti, mutunge mkono chama cha ACT Wazalendo, muunge mkono ndoto hii kubwa ya ACT Wazalendo, ndoto ambayo inataka kuleta mabadiliko ya kweli na ya kudumu kwa Watanzania. Watanzania wamechoka kuambiwa kesho hili kesho lile, mtu anakuja anakaa miaka 5, tunajikuta tuko pale pale. Miaka 15 iliyopita nilikuja hapa Mrijo Chini nikakuta wananchi wamejenga zahanati, kituo cha afya kwa michango yao, si ndio hiyo tunayoiongelea? Wamejiungana, wamejenga. Leo sehemu iliyojengwa na wananchi kwa nguvu zao, kwa fedha zao, eti inashindwa kufanya upasuaji. Hayo mambo ni ya zamani, yalitakiwa yawe yameshapatiwa ufumbuzi. Sisi ACT Wazalendo tunawaomba ndugu zetu wa Olmoloti, ndugu zetu wa Chemba, mtunge mkono. Ndio maana tuko kwenye kampeni ya kuandikisha wanachama milioni 10 ndani ya miezi 10. Chama chochote kikitaka kushika hatamu za uongozi, mtaji wake ni wananchi, mtaji wake ni watu, na watu hawa ndio watakaotupigia kura, ndio watakaolinda kura, ndio watakaotupa viongozi ambao watakaa na wananchi na kuamua kuleta maendeleo kwenye maeneo yao. Mbele yetu hapa mwezi Novemba kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu tutaweka viongozi wengi wa kugombea kutoka chama cha ACT Wazalendo.
Watagombea nafasi mbalimbali, uwenyekiti wa vijiji, uwenyekiti wa vitongoji, uwenyekiti wa mitaa. Tunaomba tuwaunge mikono watu wa ACT Wazalendo. Watu hawa tutakuwa tumewafundisha vizuri, watafata sera ya ACT Wazalendo, sera ambayo mwananchi ndiye kipaumbele, mabadiliko kwenye maisha ya mwananchi, maendeleo kwa ajili ya wananchi. Hatutakuwa na viongozi ambao wao wanataka kujineemesha wao tu na familia zao. Kiongozi ambaye hataleta maendeleo ACT Wazalendo, huyo hana nafasi. Taifa la wote, taifa la wote. Tunawaomba wana Olmoloti mtuunge mkono, msajiliwe, mwe wanachama wa ACT Wazalendo, mtupigie kura. Ndoto hii ni kubwa sana, ndoto hii ni kubwa sana. Tunahitaji kila mmoja wenu atuunge mkono.